نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, bado tungaliki kwenye aqida za masalaf wema. Kalimatun abara biha awwaluna, kalimatun abara biha awwaluna وقال بها أو يقول بها آخرنا ومات عليها سلفنا وعاش فيها خلفنا. Ni maneno ambayo waliyatamka masalafu wetu waliotangulia wa mwanzo wetu, na sisi tunastahili kuyatamka, na sisi tunastahili kuyatamka, na wakafa kwayo masalafu wetu, na sisi tunastahili kuishi kwayo. Tuko kwenye msingi wa kwanza, tufika mbali sana, walillahi alhamd. Aqida ya kwanza ya masalafu unastahili kuiamini iwe ili uwe salafi haqiqatan lasman, ili uwe salaf kihakika, sio kimadai na kujinadi kijina na kujipiga kwenye kifua. Inabidi uzijue hizi aqida za masalaf. Pia ukishajua aqida hizi za masalaf, tutazungumza na akhlaq za masalaf na manhaj ya masalaf. Inabidi uhakikishe vitu vitatu ili uwe salaf. Usingoje hata uitwe wala usingoje hata kujiandika kama uko salafi. Cha muhimu kwa Allah uwe tayari umehakikisha kuwa salafi ahli sunna wal jamaa. Cha muhimu kwa Allah, sio duniani. Kwa hiyo kwenye kitabu chetu hapa cha Alwajiz tuko katika kipengele cha tatu kwenye nguzo ya kwanza ya masalafi. Nguzo ya kwanza au msingi wa kwanza wa masalaf ni arkanu al-iman athalatha, nguzo za imani tatu. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah tabaraka taala. Tunaingia nguzo ya pili. Sheikh Fauzani anasema tunaingia, afwan, tuko nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza kuna vipengele vitatu. Tusoma vipengele viwili, tunaingia cha tatu cha mwisho kwenye nguzo ya kwanza ili tuimalize. Sheikh Fauzani anasema inabidi mtu ujue usalafi, ujue misingi ya masalaf ili uwe salafu hakika, uwe salafu ukweli. Salafu sio mpaka kujinadi, kujipiga kwenye kifua na kuandika jina lako. Kila unapomaliza kuandika jina lako unashindikiza as-salafi. Sio mpaka hiyo yenyewe. Salafi ni kujua misingi ambayo tunasoma na tutasoma na akhlaq, chama cha Sheikh Albani. Kuna mtu ni salaf kiakida, lakini kitabia si salaf. Inabidi ujue akhlaq za masalaf, walikuwa ni watu wenye adabu masalaf, walikuwa ni wapole masalaf. Inabidi uhakikishe yote, sio kujipiga piga kwenye kifua tu unajiita, kisha na manhaj kuifanya.
Asude mchungulie mjomba iko na kutafuta kushinda.
Tauhidul asma was sifat, Tauhidul asma'i was sifat. Tuko kwenye kipengele cha tatu cha kuamini kumwamini Allah. Tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah kwenye majina na kwenye sifa zake. Maanahu al-i'tiqadu al-jazimu bi anna Allah azza wa jalla lahu al-asma'u al-husna was-sifatu al-ula. Tunamaanisha katika hichi kipengele kuhakikisha kabisa bila shaka kwamba Allah ana majina mazuri na sifa zilizokuwa za hali ya juu. Wa huwa muttasifun bijamii sifati al-kamal, na kuamini kwamba Allah amesifika kwa sifa zote za ukamilifu. Wa munazzahun an jamii sifati naqs, na kuamini kabisa kama Allah kaepukika na sifa zote za upungufu. Mutafaridun bidhalika an jamii alkainati walmakhluqat, kwamba Allah tabaraka wataala yuko tofauti na vyote ambavyo vipo na viumbe vyote, Allah yuko tofauti navyo. Hiyo ndio aqida ya masalaf katika kuamini majina ya Allah na sifa za Allah. Wako wapi wale wanasemaga hawa masalaf mawahabi hawa, mujassima mushabbiha, hawa wanampa Allah mwili, hawa wanamfananisha Allah na viumbe? Wako wapi? Wasikie vizuri aqida za masalaf ahlusunna wal jamaa ambao wao wanawaita ni mawahabi, wasikize vizuri, wajue aqida au wajue wanavyomjua Allah masalaf wao kivyao kwenye vitabu vyao, hapana kwa wao kuwafahamu kinyume. Wa ahlusunnati wal jamaa yaarifuna rabbahum jalla fi ulah bisifatihi alwaridati fi alqurani wassunna. Ahlusunna wal jamaa wanamjua mola wao aliyetakasika huko juu alipo kwa sifa zake zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna. Wayasifuna rabbahum bima wasafa bihi nafsahu. Ahlusunna wal jamaa wanamsifu mola wao jinsi alivyomsifu, jinsi alivyojisifu mwenyewe, jinsi alivyojisifu mwenyewe na wenyewe wanasema hivyo. Kama utawalaumu Ahlusunna wal jamaa kama walimsifu Allah sifa mbaya, basi mlaumu Allah yeye, kwa sababu yeye jinsi Allah anavyosema wanachukua hivyo hivyo, wanaitakidi kwamba Allah anajijua yeye kuliko kila mtu jinsi anavyomjua. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na mnavyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam zile juu yake alivyomsifu. Wala yuharifuna alkalima an mawadhihi, hawapindishi maneno kuyatoa nafasi yake. Wala yulhiduna fi asmaihi wa ayatihi, wala hawakatai majina yake na aya zake, hawafanyi upingaji, hawapingi majina ya Allah na aya zake. Wayuthbituna lillahi ma athbatahu linafsihi min ghairi tamthilin wala takyifin wala ta'tilin wala tahrifin, wanathibitisha lile alilothibitisha Allah kwenye nafsi yake, min ghairi tamthilin, bila ya kulifananisha. Allah akisema yuko juu ya arshi, wanasema naam, yuko juu ya arshi, bila ya kufananisha. Sasa ni kama hivi gisi mimi nikaa juu ya hichi kiti, hawafananishi. Wala takyifi, wala kutafuta namna alivyo thibiti. Anasema Allah yuko juu ya arshi. Sasa yuko juu ya arshi aje? Amekaa, amelala, wanakwambia hatujui gisi yeye Alivyo. Alistiwa maalum walkaifu majhul, jinsi yani Allah kustawi inajulikana, lakini namna haijulikani. Wala ta'tilin, wala bila ya kupinga. Wenyewe jinsi Allah alivyosema ni hivyo hivyo, hawapingi. Asije mtu akasema hapa, unaona hapa kustawi, hapa kustawi ni mfalme, ni makusudi, ni malaika. Allah amtuma malaika hapa Allah anashuka kwenye mbingu ya duniani, makusudi ni kumtuma malaika. Hapa au Allah kujua kuwa juu ya arshi, kustawi juu ya arshi maana yake ni istaula, ni kutawala tu. Ye Allah haiko juu ya arshi, haiko mbinguni, haiko ardhini, wala haiko nje, haiko duniani, wala haiko nje ya dunia, wala haiko mbinguni, haiko sehemu yoyote. Wenyewe wasema hivyo, hawapingi. Allah amesema iko juu ya mbingu, wanasema iko juu ya arshi. Wala tahrifin, wala bila ya kupindisha. Huku chini kwenye hashia anasema kwenye reference mwandishi Abdullah ibn Abdul Hamid hafidhahullah, anasema al-ilhadu huwa al-mailu an al-haq wal-inhiraf anhu ويدخل فيه التعطيل والتحريف والتكييف والتمثيل. Haya maneno ameyachakachua, haya maneno manne ni muhimu sana katika kaida za Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hifadhi, kiweza kuhifadhi Kiarabu sawa, huko twalib ilmu, lakini hifadhi hata kwenye Kiswahili. Mtu yeyote asikubabaishi katika akida za Ahlus-Sunna wal Jamaa, asikudanganyi kwamba eti wanampa Allah mwili, wanamfananisha Allah na viumbe. Wewe mwambie tu maneno matatu manne, mwambie wanathibitisha lile ambalo Allah amethibitishia nafsi yake na Mtume akamthibitishia, min ghairi, bila ya kufananisha wala kutafuta namna ilivyo wala kupinga wala kupindisha. Anasema at-ta'tilu adamu ithbati sifat au ithbatu ba'dhiha wa nafyu al-baqi. Ta'til maana yake ni kutothibitisha sifa au kuthibitisha baadhi ya sifa na kukataa baadhi. Kwa hiyo watu wa bid'a wengi ni ahlu ta'til, wenye kukataa sifa za Allah, au kuna wenye wanakubali baadhi, wanakataa baadhi. Ndio maana al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi akasema eti al-mu'attil ya'budu adama walmushabbih ya'budu sanama, mwenye kukataa sifa za Allah anaabudu kisichokuwepo. Ni kweli, wenyewe anasema Allah hayuko mbinguni, haiko nje ya ulimwengu wala ndani ya ulimwengu. Mnamwabudu nani sasa? Na watu wa falsafa wapagani wanaokataa uwepo wa Allah ndio wanasema hivyo, kama Allah hayupo. Sema tu nyinyi mmewazidishia mkasema hayupo ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Maneno yenu yanafanana kimaana. Kwa hiyo hawa jamaa Ibn Qayyim anasema wanaabudu kisichokuwepo. Walmushabbihu yaabudu swanama, mwenye kumfananisha Allah na viumbe anaabudu sanamu. Tutamjia huyo kumpigia mfano katika neno la mwisho tutakalolifasiri katika maneno manne. Neno la pili, at-tahrifu taghyiru an-nassi lafdhan. Tahrifu maana yake ni kuibadili dalili kimatamshi. Unatafuta, yani unaleta matamshi yake unakataa. Mfano istawa, unasema istaula. Istawa ametua juu ya arshi au amestawi juu ya arshi, amestawi au yuko juu ya arshi. Unasema ametawala juu ya arshi, ametawala arshi. Yani ni maneno unabadilisha, au maana, au kabadilisha maana. Unaweza kuwa umeacha matamshi kweli, lakini ukaleta maana nyingine isiyokuwa ile maana iliyokusudiwa. Mfano kama kusema Allah tabaraka wa taala anashuka kwenye mbingu ya duniani, wanasema ni malaika, anamshusha malaika, au seme anashusha amri yake. Wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, anakuja mola wako na malaika swafu swafu. Wanasema sio mola. Yanzilu rabbuna, anashuka mola wetu kwenye mbingu ya duniani kila kunapobaki saa 3 za usiku ananadi, yuko wapi mwenye kuomba dua nimkubalie dua yake, yuko wapi mwenye kuomba msamaha nimsamehe, yuko wapi mwenye kutaka jambo lake nimpe. Kwa hiyo tahrifu ni kupindisha maana au matamshi, wasarfuhu an maanahu dhahir ila ma'nan la yadullu alayhi al-lafz, na kuleta maana ambayo matamshi hayaielekezi, illa bihtimali marjuh, labda unaweza kuleta tadhana isiyokubalika kwenye matamshi, kama ahlu ta'wil, ahlu ta'til wenye kupinga sifa za Allah wanasema Allah hazungumzi kwa sauti na herufi, wakapindisha ile sifa ya Allah aliposema wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamzungumzisha Musa kumzungumzisha. Wenyewe wanasema hapa Musa hakumsikia Allah sauti, hakusikia sauti ya Allah, hakusikia herufi za Allah, bali Musa amesikia maneno kifuani. Allah anamwambia inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah. Haya maneno yote yasikilize mkiswahili. Anaambia Musa, Musa anasikia sauti porini, inni ana Allahu alladhi la ilaha illa ana, mimi ni Mola, hapana Mola isipokuwa ni mimi, mimi ni Mungu, hakuna Mungu isipokuwa ni mimi. Fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako huko kwenye bonde litukufu. Wa ana akhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekuchagua Musa, sikiliza nayotaka kufunulia wahi, sikiliza wahi nayotaka kukupa. Inni ana rabbuka, inni ya kwanza, inni ana rabbuka fakhla'na alayka, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana akhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah, hakika mimi ni Allah alladhi la ilaha illa ana fa'budni, ambaye hakuna mola isipokuwa mimi, niabudu. Wanasema haya maneno na sio Musa kumsikia Allah anasema hayo maneno yamekuja kwenye kifua chake. Al-Qurtubi anakataa, anasema watu wa nahwi wanakataa kabisa, watu wa lugha wanakataa, wanasema kwamba maneno yakikaziwa na masdar haifai kuyatoa kwenye uhakika wake, masdar chimbuko. Kwa kifupi, wenyewe wakasema Allah hazungumzi. Innal kalama la fil fuadi, wakaimba mashairi Al-Akhtal Nasara Mkristo anasema maneno ni yale yako kwenye kifua, lakini yale yako kwenye ulimi ni dalili ya yale kwenye kifua. Wakapindisha neno, wakaleta ihtimal marjuh, dhana haina nguvu. Fakullu tahrifin ta'til, kwa kila unapopindisha neno na kulibadili uinje wake kimatamshi, kimaana, hiyo tunaita ni kupinga. Walaisa kullu ta'tilin tahrifa. Mtu akasema bwana maneno fanana fanana, kupindisha tofauti na kupinga. Kila anayepindisha alipinga, lakini sio kila anayepinga amepindisha. Kivipi? Unapopindisha neno, yani unalibadili neno, unalitoa uwinje wake au unalitoa makusudio yake, umeipinga, ndipo utafikia. Lakini kupinga neno sio lazima uwe ulilibadili. Unaweza kulipinga neno silikubali, hapo hujabadili. At-takyif bayanu alhay'ati allati takunu alaiha sifat. Neno la tatu, hakuna kutafuta namna ya Allah alivyo kwenye sifa zake. Yani maanake kujua ni namna gani, ni sifa gani Allah yuko juu ya arshi vipi, au mikono ya Allah iko vipi, Allah anashuka vipi kwenye mbingu ya duniani, Mbona sehemu nyingine duniani panakuwa ni mchana, sehemu nyingine inakuwa ni usiku, inakuwa vipi? Hayo yote usiyatafuti kwenye haki ya Allah, wewe kubali tu. Ama kaneno ka mwisho, at-tamthil, ithbatu al-mithl lishay mushabihan lahu min kulli alwujuh, bila thibitisha sifa za Allah bila kumpigia mfano, yaani kutafuta kitu kinafanana na kingine kwenye nyanja zote. Akili za masalafu zinakataa hiyo. Ndo Ibn Qayyim akasema walmushabbihu yaabudu sanama, anayemfananisha Allah na viumbe anaabudu sanamu. Wako au watu, kuna watu wanamfananisha Allah na viumbe, ni madhehebu katika madhehebu za watu wa bid'a, inaitwa almushabbiha. Baadhi ya watu wamesema kama ndio madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa, na wengi katika maadui wa sunna wanawaita Ahlusunna wal Jamaa kama ni mawahabi, ndio wanadhani kama ndio madhehebu yao. Fa akhtau, wakakosea na wakawazulumu. Kwa hiyo turudi kwenye matni, kwenye kitabu chetu, anasema qaidatuhum fi kulli dhalika qawlu llahi tabaraka wa taala, na wenyewe kaida yao katika kuthibitisha sifa za Allah wanashikilia sana kauli ya Allah, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, Allah hana mfano na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Suratu Ash-Shura aya 11. Wa qawluhu ta'ala, yani manake wanathibitisha sifa zake zote, hii aya wakiiweka kabisa machoni hawaisahau. Na pia wa qawluhu ta'ala, wanatumia kauli nyingine ya Allah, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni dua kwayo. Waadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na wale ambao wanapinga majina yake. Sayujizauna ma kanu yamalun, watalipwa yale waliokuwa wakiyafanya. Wa ahlu sunnati wal jamaa la yuhaddiduna kayfiyata sifati llah, Ahlu sunna wal jamaa hawakuagi wanatafuta kiwango cha namna sifa za Allah zilivyo, liannahu jalla wa ala lam yukhbir bilkayfiyati, kwa sababu Allah hajawahabarisha namna jinsi zilivyo. Waliannahu la ahada a'lamu min Allahi binafsihi subhanahu, kwa sababu pia hakuna anayemjua Allah tabaraka wataala kuliko anavyojijua. Qala Allahu taala, Allah anasema qul a antum a'lamu amillah, je, nyinyi mnajua au Allah anajua? Mnajua zaidi kuliko Allah anavyojua. Waqal, na Allah akasema fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Allah mfano, msimtafuti Allah kujua anafanana na kitu gani, Allah ana mfano wake ni kitu gani? Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Wala ahada a'lamu billahi ba'da Allah, na hakuna yeyote anamjua Allah zaidi baada ya Allah. Yani Allah hakuna anayemjua Allah baada ya Allah min rasulihi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala Allahu fi haqqihi, kuliko mitume. Kwa hiyo ikiwa kama Allah yeye anajijua zaidi ya kila kiumbe, inapaswa tufate anavyotuambia kuhusu yeye, anavyojisifia, na hakuna anayemjua Allah baada ya Allah kuliko mtume wake ambaye Allah amemsifia akasema, wama yantiqu anil hawa, azungumzi matamanio, in huwa illa wahyun yuha, anazungumza wahi tu aliofunuliwa. Kwa hiyo Tunachukua Qur'ani na Sunna kuhusu sifa za Allah, eti unaenda kwenye akili unaacha Sunna jinsi Mtume alivyomsifia Allah, eti unachukua akili, eti hii hadithi japo ni sahihi, lakini haikubaliani na akili. Akili yako haina akili. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal alladhi laysa qablahu shay. Wana wa sunna wanakubali kwamba Allah ni wa kwanza, kabla yake hakuna lolote. Wa kwanza, hakuna kabla yake lolote. Baadhi yao walimtuhumu Ibn Taymiyyah kwamba aliweka na akakubali kwamba kuna kitu kimekuwa pamoja na Allah huko mwanzo, akasema ni ile sehemu Allah yupo, ile anga yenye Allah yupo. Faakhtau, wakakosea, wakawa hawakumuelewa Ibn Taymiyyah. Wal akhiru alladhi laysa ba'dahu shay, Allah ni wa mwisho, baada yake hakuna lolote. Wadhahiru alladhi laysa fawqahu shay, yuko juu, juu yake hakuna kitu. Walbatinu alladhi laysa dunahu shay, Allah haonekani, hakuna kitu ambacho hakionekani, hakuna kitu ambacho hakionekani kama Allah, hakuna kitu ambacho kimejificha kama Allah. Kama qala Allahu ta'ala, kama kisa alivyojisifia, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndo wa kwanza, wa mwisho, yuko juu na pia haonekani, na kila kitu anakijua, na kila kitu anakijua. Mtume swalla salam ndiye alimsifia Allah akasema, innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, hamwezi mkamwona mola wenu mpaka mfe. Wa kama anna dhatahu subhanahu wa ta'ala la tushbihu dhawat fakadhalika sifatuhu la tushbihu sifat liannahu jalla wa ala la samiyya lahu wala kufa lahu wala kufa lahu wala nidda lahu wala yuqasu bikhalqihi. Na kama jinsi tunakubaliana, ye Allah dhati yake na nafsi yake haifanani na dhati ya yeyote na nafsi ya yeyote. Ye Allah ye kivyake hafanani yoyote, basi na sifa zake hivyo hivyo hazifanani na sifa ya kitu chochote, kwa sababu Allah hana mazina, hana wanayefanana jina. Sawa, inajuzu kama Allah alivyosema kwenye Qur'ani, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila juu ya mwenye elimu kuna mwenye elimu. Na yeye akajisifu akasema wa huwa alhakimu alalim, na yeye ni mwenye hikma mjuzi. Sasa mbona tuchanganye? Mbona hapa Allah amejiita ni alimu na kaita viumbe alimu. Waqalat imra'atu al-aziz, waqalat imra'atu al-aziz, akasema yule mke wa Aziz mtukufu, yule mke wa mwenye nguvu, mwenye upendo. Na Allah pia akajisifia kwenye Qur'an akasema wa huwa al-hakim, akajisifia akasema akajisifia kwenye Qur'an akataja majina yake al-Maliku al-Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir, akajiita ni Aziz, lakini tena akamuita kiumbe waqalat imra'atu al-Aziz, akasema mwanamke mke wa ule mtukufu au mwenye nguvu mpendwa, kwa sababu Aziz michango miwili, upendo na nguvu, mwenye nguvu mpendwa, mwenye kupendwa.
Sasa mnatuchanganya, mnasema kama Allah hafanani jina na yeyote, mbona hapa tunaona haya majina na yengine hata kwenye Qur'ani. Allah anasema kwenye suratu pia, suratu Yusuf, wale wanawake wakanukuu walipomuona Yusuf na uzuri wake, wakasema ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, huyu kwa kweli sio mtu, huyu ni malaika mkarimu. Na Allah akajisifia kwenye Qur'ani kama yeye ni mkarimu. Sasa niaje? Na katika hii aya amejiita ni mfalme, na sehemu nyingine anasema waqala almaliku inni ara sab'a baqarat, na akajisifu tena akasema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho. Kwa hiyo Samii hapa ni mwenye kustahiki jina lake sambamba jinsi lilivyo, kama jinsi unaweza kumuita mtoto wako jina la mmoja katika wazazi wake au jina la mmoja katika wajomba zake au jina la mmoja katika baba zake wadogo, baba zake wakubwa, au mashangazi zake, mama zake wadogo, wanapofanana sana. Yaani mtoto anafanana na mdogo wangu, mtoto wangu anafanana na mdogo wangu, acha nimpe jina la mdogo wangu. Hilo ndio halipo kwa Allah. La samia lahu, kama kisi Ibn Abbas amefasiri, la nadhira lahu, hana wasawasawa naye, anastahili lile jina la Allah. Tunaitana tu sisi kama huyu ana elimu, yani elimu tu ndogo. Wala kufa lahu, Allah hana anayemtosheleza, iko sawasawa naye. Wala nidda lahu, hana mwenza. Wala yuqasu bikhalqihi, hafananishwi na viumbe vyake. Ahlu sunnati yuthbituna lillahi ma athbatahu linafsihi, Ahlu sunna wanamthibitishia Allah alilothibitishia nafsi yake, ithbatan bila tamthil, wanathibitisha kabisa bila kumpigia mfano, watanzihan bila ta'til, na kumweka mbali na kumwepusha vitu ambavyo havimstahili Allah bila kukataa. Yani ni vitu vinaendana sambamba, ithbatan bila tamthil, hivi vitu vinaendana sambamba, wanathibitisha bila kumfananisha, bila kumpigia mfano, kwa sababu mara nyingi mtu akisikia kuthibitisha anasikia kufananisha. Ndio maana utasikia wanasema hao mawahabi hawa wanampa Allah mwili, ni mujassima, ni mushabbiha au ni maadui wa sunna. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia watu wa sunna wanasema Allah yuko mbinguni, wamesikia watu wa sunna wanasema Allah yuko na uso, wamesikia watu wa sunna wanasema Allah yuko na mikono, wamesikia watu wa sunna wanasema Allah yuko na miguu. Sasa wao Allah yuko na macho, wao wakafika wanaona mwanadamu, wanafika wanaona kiumbe, ndio wanafika wanasema kama hawa wanampa Allah mwili. Sasa ndio tuna wakatalia, tunawaambia ithbatan bila tamthil, wanathibitisha sifa za Allah bila kumpigia mfano, bila kumfananisha na yeyote. Watanzihan bila ta'til, na wanamwepusha na sifa ambazo hazifai, sifa za upungufu bila ya kukataa, kwa sababu mara nyingi mtu akiepusha mfano anasikia kukataa na kupinga. Ukisikia kama Allah halali, wanasema Allah halali, la ta'khudhu sinatu wala naum, hachukuliwi na usingizi. Unaona, basi ndivyo visi wanavyosema wenyewe, hachoki Allah, wama masana min lughub, tuchoki kama Allah alivyosema kwenye sura Qaf. Sasa mtu akisikia hilo anaanza kazani kama hawa wanapinga uwepo wa Allah tabaraka taala wa vitu fulani. Ukisema Allah halali, maana hana macho. Ukisema kama Allah hastawi kwenye arshi kama viumbe, maanake Allah hastawi. Kwa hiyo wanakubali kustawi, wanakubali kama Allah amestawi, wanakubali Allah yuko kwenye arshi, lakini hawa wanamwepusha na kufanana na viumbe, wanamwepusha na kuhitaji arshi. Fahina yuthbituna lillahi ta'ala ma athbatahu linafsihi la yumathilun wa idha nazzahuhu la yu'attiluna sifati allati wasafa nafsahu biha subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanapomthibitisha Allah sifa zake hawamfananishi na yeyote katika viumbe, na wanapokataa sifa za upungufu zisizomstahiki Allah, hawakatai sifa ambazo amejithibitishia nafsi yake aliyetakasika aliyekuwa juu. Wayuminuna bi anna Allah azza wa jalla muhitun bikulli shay, wanaamini kwamba Allah anajua kila kitu, amezunguka kila kitu. Wa khaliqu kulli shay, ameumba kila kitu. Wa raziqu kulli shay, anaruzuku kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye kwenye kila kitu ni muweza. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah aliyetakasika aliyekuwa juu, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir. Hivi hawajui aliyeumba, na yeye ndiye mpole mwenye habari, mwenye elimu. Na mwanadamu akamsifia Allah mwanadamu kama ni khabir. Katika suratu Fatir alikuja kuulizwa Ibn Abbas swali, akamwambia qala Allah wala yunabbiuka mithlu khabir, Allah anasema hatukupa elimu isipokuwa mwenye habari. Ibn Abbas anajipiga kwenye kifua anasema mimi ndio niko na hii habari, anajiita na yeye ni khabir. Kwa mwanadamu anajiita kumuita khabir, kama vile Allah anaitwa khabir. Kimpanga mtu wako ya khabir, sah, inajuzu sababu ile jina sijawahi kulisikia khabir, wasikia tu Hamid, Karim, watu wasikia Aziz, atasikia khabir. Ni katika majina ya kumpanga mtu, lakini ukiweka Abdu inakuwa ni vizuri, Abdul Latif, Abdul Khabir, Abdul Karim, Abdul Aziz. Waqala taala, na Allah anasema inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, Allah ni mwenye kuruzuku na nguvu mkubwa. Wa ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa wa Islam yu'minuna bi anna Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala al-arsh fawqa sab'i samawat, wanaamini kwamba Allah amestawi juu ya arsh, juu ya mbingu saba. Huku kwenye reference chini huko anasema alistiwa ala al-arshi wal-ulu sifatani nuthbituhuma lillahi ta'ala ithbatan yaliqu bijalalihi, kustawi juu ya arshi na Allah kuwa juu ni sifa mbili tunazithibitisha kama jinsi zinavyomstahili Allah. Wa tafsiru kalimati istiwa inda salaf, na hili neno istiwa yani kustawi, masalaf wana tafsiri kadhaa. Ala, mtu akisema mbona sema kustawi, kustawi, labda Kiswahili cha nyumbani tusikii maana yake, anakufasiri kwa maana nne kwa masalaf. Ala, kuwa juu. Ukisikia istawa ala sayaratihi, maanake iko juu ya gari yake, ameingia kwenye gari yake. Irtafaa, kupanda juu pia. Saada, kupanda juu pia, kwenda juu. Istaqarra, kutua. Hii yote ni maana ya amestawi. Wasalafu yufassiruna bihadhihi alkalimat la yatajawazunaha wala yaziduna alaiha, na masalafu wanapofasiri hili neno Allah yuko juu arshi, wanafasiri kwa maneno hawazidishi. Walam yarid fi tafsiri salaf tafsiruha bimaana istawla wala malaka wala qahara. Hakuna hata mmoja katika masalaf alifasiri istawa maanake istaula. Istaula maanake ni ku, istaula maanake ni ku istaula, kutawala. Tunasikia maana kutawala. Unaweza kuwa bwana, mimi ndio natawala hiyo nchi, lakini hauishi, inawezekana. Kwa hiyo nasema kwamba Allah istawa maanake ni istaula, anatawala arshi, lakini haiko juu ya arshi. Wala malaka, wanafasiri istawa maanake ni anamiliki arshi. Unaweza kuwa anamiliki kitu lakini hauko ndanimo, hauko kwenye hicho kitu. Mfano, ana alladhi amliku hadhihi sayara, mimi ndio namiliki hiyo gari.
Sasa mbona ule mwingine ndio uko nayo? Nimemwazima au nimemkodeshea. Sasa wenyewe wanafasiri hivyo baadhi ya watu ambao wanakataa sifa ya Allah, wala qahara, wanasema hapa Allah amestawi juu ya arshi, maana yake ameitumia nguvu zake, ni nguvu zake ndio ziko hapo, yani anaidiriji, anaihukumu. Akisikia Allah yuko juu ya arshi, maana yake anahukumu arshi. Unaweza kuhukumu kitu lakini hauko kwacho. Kwa hiyo pia wanataka kufikia hao watu ambao wanapinga akida za masalafu, lakini masalafu wenyewe tafsiri zao ni hizo mbili, kuwa juu. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi, sawa eh? Naam. Anaendelea anasema kama yu'minuna biuluwihi ta'ala ala khalqihi, na wanaamini kama Allah yuko juu ya viumbe, wa annahu ba'inun min khalqihi, kwamba Allah hagusani na viumbe, hagusani na viumbe, ameachana navyo. Yeye Allah yuko kivyake na viumbe viko kivyake. Sababu na wenye wanasemaga ahlul hulul wal ittihad, yani Allah ameingia kwenye viumbe. Kilala na mke wako kitandani, umelala na Allah. Hao jamani wa maajabu sana, kauli yao ni kauli mbaya. Taala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira, katakasika Allah zidi wanavyosema madhalim, kutakasika kukubwa. Ahata bikulli shay'in ilma, Allah amezunguka kila kitu kwa elimu yake, kila kitu yuko nacho kwa elimu yake. Kama akhbara an nafsihi fi kitabihi alaziz wa fi sab'i ayatin kalimat, kama jinsi alivyotuhabarisha kuhusu nafsi yake kwenye kitabu chake kitukufu aya 7 zote bila takyifu, anatuambia kama yuko juu ya arshi bila ya kutafuta namna jinsi alivyo. Qala taala, Allah anasema arrahmanu ala al-arshi istawa. Aya kwanza, arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa huruma juu ya arshi amestawi. Katika suratu Taha aya ya 5. Waqala taala, na Allah anasema thumma stawa ala al-arsh, kisha akastawi juu ya arsh. Suratul Hadid aya ya 4. Kwenye reference ametoa faida fulani mwandishi anasema waqala al-Imamu Ishaq ibn Rahoya rahimahullah fi hadhihi al-aya, anasema Ibn Rahoya katika hii aya, ijma'u ahli al-ilm annahu fawqa al-arshi istawa, walikubaliana wana wa elimu kwamba Allah yuko juu ya arshi amestawi. Wa ya'lamu kulla shay'in fi asfali al-ardi as-sabi'a, na anajua kila kitu hadi chini kwenye ardhi ya saba. Rawahu al-Imamu adh-Dhahabi fi al-uluwi lil-Ali al-Ghaffar, ay kapokea maneno Ishaq Imamu Dhahabi kwenye al-Ulu, kitabu chake azim jiddan wallahi, na kinaonyesha kama Imamu Dhahabi hakuwa katika ile madhehebu waliomtupia baadhi yao kwamba alikuwa ni mufawidha, anakubali sifa za Allah lakini hathibitishi maana. Wanakosea, anathibitisha maana. Kuna watu ahlu tafwid wanasema Allah yuko mbinguni lakini hatujui maana yake nini. Hamjui maana ya kuwa mbinguni, acheni hiyo bana. Ndio madhehebu ambayo kina Ghazali walipotubia wakajikuta wameingia kwayo kwa kuzani kwamba ndio madhehebu ahli sunna. Wakina Imamu Juwaini walipotubia wakaingia madhehebu hiyo, wakina Imamu Abu Abdillahi Razi, wale mashairi ambao wanajulikana sana kwa kipindi walipotubia waliingia katika hiyo madhehebu kwa kuzani kama ndio madhehebu ya masalafu, wakawa wamekosea, wakaingia kwenye madhehebu mbaya zaidi ya shari zaidi. Allah wasamehe na waingize peponi, kwa sababu malengo yao ilikuwa ni kufuata madhehebu ya masalafu. Imenisikitisha sana kuona tuko na vijana wako na ghuluu fi tabdia, wanazidisha kipimo kubidiisha watu. Nikasikia watu wanambidiisha, wanawabidiisha hao, utasema kina awali wengine kina Ghazali, kina Nawawi, kina Ibn Hajar, au tena mubtadi'un. Bali nikasikia baadhi ya watu wanathubutu kusema ni makufar, makafiri. Ngozi inatetemeka ukiona mambo ambayo mashababu wanaingia kwayo, yani wanasema ahkam, bora hata ungewapa watu kawaida ulama mpaka wanatetemeka, lakini bali hiya fitna walakin aktharahum la ya'lamun, ni fitna, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo na wewe, hii ni qudwa. Allah anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika naqusu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakuhabarisha habari za mitume ili tu matatizo waliopata mitume tu kazi kifua chako. Kwa hiyo mambo kama haya ya vijana kukosea adabu ulamaa hasa wa sunna na kuwabidiisha kuweka katika bid'a, na wengine kuitwa ni makafiri, na wengine kuwaita ni mafasiki maovu na matusi tofauti, ni jambo la kawaida, lisikushindwi lisikusababishi wewe ushindwe kusema haki eti kuogopa watu kutukana. Usishindwe wewe kubainisha haki. Jihimize tu, usipoteze wakati wako wa kuingia kwenye magrupe, kwenye ma Facebook unajadiliana nao watu ambao hawana nia nzuri, lakini wafikisha haki tu. Wakikutokana ni mtihani, fitna walitukana kabla yako. Wallahi niko naona mpaka ni madibai. Alhamdulillah, kundi kama hizi sijawahi kuzisikia nyumbani, kundi za kufikia hatua ya kuwabidiisha ulama wakubwa wa zamani zipo Arabuni, nyumbani sijawahi kuzisikia. Kama zipo labda ndio sijasikia. Kuwabidiisha kina Nawawi, kina Abu Hanifa sijawahi kuzisikia. Tuko tuna kundi za kuwabidiisha ulama wa leo, kwa hiyo zinafanana. Hawa wanabidiisha wa zamani na hawa wanabidiisha wa leo, ila kuwabidiisha wa leo ndio limefika nyumbani na limetapakaa. Kwa hiyo kwa kifupi, tuko Waislamu, aya ya 3 kwenye Qur'ani Allah anasema juu ya arsha mistawi, waqala ta'ala aamintum man fi samaa, mnatumai kabisa yule yuko mbinguni, yule yuko mbinguni, mnaamini kabisa kama yule yuko mbinguni hawezi akakuadhibuni. An yakhsifa bikum al-ard, asambue ardhi, apasue ardhi ikumezeni. Fa idha hiya tamur. Am amintum man fi sama, mmetumai kabisa yule yuko mbinguni, ayursila alaykum hasiba, akutumieni adhabu. Fasataalamuna kaifa nadhir, mtajua vipi onyo. Haya ya nne, waqala taala ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Ya Allah tabaraka wa taala, kwake maneno mazuri yanapanda na vitendo vizuri vinapanda. Hakusema, nilikuwa nadhani kama atasema zile aya 7 kwenye Qur'ani za Allah amestawi juu ya arsha, hakuleta hizo. Wallahi nimewahi kushangaa sana nilipokuwa kwa shekhe wetu Sheikh Ibn Jibril rahmatullahi alayhi, katika mashehe nimewahi kukaa nao nikadharau nafsi yangu ni huyu, nikasema sisi ni wanajuta ni mashehe. Nimemuona akasema wallahi sisi ni watu kawaida. Kuna mtu unakaa anatoa elimu anasema mimi ni mtu wa kawaida, mimi wasije kuniita tena Sheikh Ibn Jibril. Katika wanafunzi wa Ibn Baz alikuwa ni kigogo wa maajabu, umma wahdahu, kana kwamba ni umma peke yake. Alikuwa na elimu, alizimwagaga hizi aya 7. Ndio mara kwanza nazisikia aya 7 za Arrahmanu ala al-arshi istawa. Anatoa kwenye aya moja, kwenye sura moja moja, akaitoa ile ya suratu Yunus, akachukua suratu Al-Hadid, akachukua na suratu Taha, zote 7 Arrahmanu ala al-arshi au Thumma stawa ala al-arsh, zile za kustawi kwenye arshi. Akachukua nyingine kwenye suratu Sajida, Hamim Sajida, zinakuwa nne hizo, na ingine nadhani iko kwenye Al-A'raf, nyingine kwenye A'raf, ile Ar-Rahman ala al-arshi stawa, zinakuwa tano. Sheikh Ibn Jibrin anazisoma, ndio mara kwanza anazisikia wallahi. Nikasema subhanallah, wanapinga watu Allah kuwepo juu ya arshi, na yeye anasema kwenye aya ziko waziwazi saba hizi hapa iko naleta mwandishi, kuna zenye sio wazi sana, kama hii ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yanapanda maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'u, na vitendo vizuri anavirufaisha. Hiyo inaonekana iko juu. Waqala ta'ala, hiyo inapatikana katika suratu Fatir aya 10. Waqala ta'ala, Allah anasema tena yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao yuko juu yao. Ya subhanallah, ma haya wazi kabisa. Aya inasema malaika wanamuogopa Mola wao yuko juu yao. Mtu anakataa kama Allah yuko juu na anajitahidi kabisa na kuvimbisha misipa ya uso na ita anajitahidi, anafanya bahthi ya kuonyesha kama Allah hayuko juu. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la ta'manuni, la ta'manuni wa ana aminu man fi samaa, hamniamini na mimi nimeaminiwa na yule yuko mbinguni. Hivyo ndio Mtume anasema, lakini mtu anasema Allah hayuko mbinguni, hana uoga wallahi. Hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna al-arsha wal kursiyya haqqun la raiba fihima, watu wa sunna wanakubali kwamba arshi na kiti vyote viumbe vya Allah hivyo vipo, wala hawana shaka. Wal arshu huwa a'la al-makhluqati wa akbaruha wa a'dhamuha, na wanaamini kwamba arshi ndio kiumbe cha kwanza kiko juu kuliko viumbe vyote na ndio kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote na ndio kiumbe adhimu. Wasaqfuha, na ndiyo ezeko la viumbe vyote, yaani viumbe vyote vinafunikwa na arshi. Hizi mbingu zinafunikwa na arshi. Unajua, ukisoma akida inaongeza imani. Yaani hapa nilikuwa najifikiria jinsi Allah alivyotandika ardhi kisha akazungusha mbingu. Mbingu, soma mbingu, yaani ardhi yetu kama kimpira, mbingu imeizunguka, na mbingu ya kwanza ikazunguka na ya pili mpaka ya saba, ikaja Baitul Maamur, kiti, kursi, bahari, kisha arshi ndo inafunika yote. Wa huwa kalqubba ala alalam, iko kama kana kwamba ni kimpira au kama kijumba kwenye ulimwengu. La yaqdiru qadrahu, la yaqdiru qadrahu illa Allah, hakuna anayejua ukubwa wa arshi isipokuwa mwenyewe Allah. Wa huwa dhu qawaim tahmiluhu almalaika, arshi iko na miguu, arshi ina miguu, malaika wanaibeba. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wanaibeba arshi ya Mola wako siku hiyo malaika wa wanane. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi, yusabbihuna, wale ambao wanabeba arshi na vile vilivyo kwa pembezoni mwake. Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu, wanamsabih Mola wao, wanamsabih Mola wao, wanamsabih kwa kumhimidi na wanamwamini, wayuminuna bihi, wanamwamini Allah, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha waumini. Wale malaika wako juu ya arshi, wako wanabeba arshi.
Wanamsabih Allah, wanabeba arshi, wanafanya dhikri na wanamwamini Allah na wanatuombea msamaha waumini. Waumini wanaombea msamaha na malaika wanabeba arshi. Allahu akbar, ni neema iliyoje! Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya arshi. Qala Allahu ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah hakuna mola isipokuwa yeye, mola wa arshi kubwa. Wal kursiyu baina yaday al arsh. Mtu usizani kama kursi kile kiti ndio arshi. Kursi yenye ni kiti kiko mbele ya arshi. Wa huwa mawdi'u alqadamaini, wa huwa mawdi'u alqadamaini lilbari azza wa jalla. Kursi ndio penye Allah anaweka miguu yake. Yani kursi iko mbele ya arshi, Allah ameweka miguu. Wal kursiyu fil arsh, na kursi iko kwenye arsh. Wal kursi fil arsh ka halqatin mulqatin fi falat, yani ukubwa wa arsh kwenye kursi ni kana kwamba kuna ka mviringo fulani ulikatupa kwenye jangwa. Yani chukua kama mathalan soro utupe jangwani, yani utupe kwenye utupe mchangani, lugha nyumbani mchangani, kale kasoro au kale kingorongoro ka pesa, ndio kama kursi kwenye arshi, ni kama kakingorongoro kadogo sana. Wa sab'a samawati wal ard, ukichukua hicho kiti na mbingu saba na ardhi saba kwenye arshi ya Allah ni kama kakingorongoro au kasoro. Subhanallah, subhanallah, kuna kubwa. Qala taala, Allah anasema wasia kursiyu samawati wal ard, kiti chake ni kikubwa kuliko mbingu na ardhi. Wala yauduhu hifdhuhuma, havimchoshi Allah kuvihifadhi na uzito wake na ukubwa wake. Wa huwa al-aliyyul azim, hii Allah yuko juu mkubwa. Wayuminuna anna Allah ta'ala mustaghnin anil arshi wal kursi. Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali kwamba Allah hahitaji arshi, haihitaji wala kiti hatakihitaji. Mweko napesh na mshia mmoja akamwambia sasa Allah yuko juu arshi, akamwambia yeye sasa arshi ikitoka naanguka, ikipasuka naanguka, nisikilie. Yaani yeye amejitazama yeye akajiona, ndio akamwona na Allah. Ameanza sasa kumshabihisha Allah na yeye, ndio akamwona Allah. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa la la la, wenyewe akisikia Allah anasema wala wajifananishi naye, wanakubali. Allah akiambia kwa juu arshi, anakubali tu, hii iko juu arshi. Sasa amesema hivi, iko juu arshi. Sasa anahitaji arshi, wewe ndio unahitaji kiti, kikalia kiti ndio unakihitaji wewe, kama au na hili hivyo. Kwa hiyo wenyewe mambo ya akili ya kupinga dalili hawana nayo. Anasema tena wa huwa subhanahu munazzahun an yahtaja ila al-arshi wa maduna. Allah ameepukika, hahitaji arshi na vilivyokuwa chini ya arshi. Fasha'nu llahi jalla wa ala a'zam min dhalik, Allah habari zake ni kubwa kuliko hivyo. Bali al-arshu wal-kursiyyu mahmulani biqudratihi wa sultanihi, bali arshi na kiti vimebebwa kwa nguvu zake Allah na utawala wake. Wayuminuna anna Allah ta'ala khalaqa Adama alayhi salatu wasalam biyadayhi, wanaamini kwamba Allah alimuumba Adam kwa mikono yake miwili. Wa anna kilta yadayhi yaminu, wanaamini kwamba mikono ya Allah yote ni ya kuume, ni ya kulia. Mikono ya Allah yote ni ya kulia. Sika mikono Allah iko na mikono miwili. Sasa sisi tunajua mikono miwili wanadamu mpaka wa kulia na kushoto. Wa kushoto ndio una mapungufu. Allah mikono yake yote ni ya kulia, haina upungufu. Why? Mbona sielewi? Hauelewi? Hausikii Allah anasifu waumini, alladhina yu'minuna bil ghaibi, waumini huda lil muttaqin, uongofu kwa wacha Mungu wenyewe wanaamini wasioyajua. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, Waliokita kwenye elimu wanasema tunaamini yote yametoka kwa Mola wetu. Innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kauli ya waumini wanapoitwa wahukumiwe kwa Allah na mtume wake, wanasema tumesikia na tumetii. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja wa yusallimu taslima. Hawataamini mpaka wakutafute ule hakimu kwa yale wanagombana kwayo, yale wanazozana kwayo, hata ya kielimu, kisha wayakubali, wayusalimu taslima, waseme tumekubali. Kwa hiyo huo ndio msingi muhimu wetu. Wayadahu mabsutatani, wanaamini kama mikono ya Allah inatoa, yunfiku kaifa yashaa, inatoa itakavyo, imenyooka. Mikono ya Allah imenyooka, inatoa, kama wasafa nafsahu subhanahu, kama alivyojisifu mwenyewe Allah. Faqala taala, akasema ma manaaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ni kitu gani kimekataza Bwana Ibilisi laini kumsujudia yule nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Waqala taala, Allah akasema waqalat lyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wakasema mikono ya Allah imefumba. Ghullat aydihim, mikono yao imefumba wao. Walu'inu, wamelaaniwa, bima qalu, kwa hayo wasemayo. Bali yadahu mabsutatani, mikono yake Allah imenyoka. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa atakavyo. Wa ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna na mkusanyiko. Acha tuishie leo hapa, tuishie leo hapo, tutamalizia insha Allah darasa litakalokuja kuhusu hii sifa ya Ahlusunna wal Jamaa, kuhusu Allah tabaraka taala, nguzo hii ya kwanza kabisa ya Ahlusunna wal Jamaa. Msingi wa kwanza, nguzo ya kwanza, kipengele cha tatu, wanaamini majina yake, majina ya Allah tabaraka wataala. Tutaiendelea hii katika darasa litalokuja, ndio tutaimalizia. Usikose, unaona kama imekusanya mambo mengi sana yenye Ahlusunna wal Jamaa wanakubali. Wallahu aalam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Karibuni maswali mengine. Naam, Imran upo?
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Waiyakum waiyakum.
Naam, nataka kumkaribisha hapa ndugu yetu ambaye anaitwa kwa jina la iPhone, inshallah nakaribisha.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, upo?
Alhamdulillah.
Nakuona na ngarangara tu.
Asante, barakallahu fik.
Huo unavaa hiyo ya bleu, ile ya very no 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 no. Ilo joho bleu safi sana. Unafanana Sheikh Sudais ukishavaa hivyo.
Asante, barakallahu fik.
Shukrani kwa darsa lako, ijapo sikulifuatilia lote vizuri, nilikuwa niko na wazawaza. Inasemekana ya kwamba na maswali mawili. Inasemekana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lau angelikuwa kwenye arshi anastawi, pangelikuwa ule udhaifu, amekaa kwenye kiumbe. Sasa kuna sehemu maalumu Allah amestawi, hiyo sehemu panaitwa aje? Ni juu ya arshi, ni katika janna ama ni nje ya janna? Ndo swali langu la kwanza. Swali la pili, nilikuwa nasikia mawaidha ya zawadi ambaye atakayepata mcha Mungu Allah atampatia janna, ukiacha pombe, uzinifu na kadhalika. Lakini nikasikia kama sikusikia vibaya, ya kwamba watu wote watabadilisha ngozi yao na maumbile.
isipokuwa mtume ndo atakuwa ameingia vile vile alivyozaliwa, ndo hatobadilishwa labda ngozi na kadhalika. Nilikuwa nataka nijue hapo, tutaingia na hizi, sisi binadamu wengine tutaingia na ngozi hizi, alafu Allah atubadilishe, atuumbe kwa upya, au atabadilisha ngozi na ndimi zetu tuongee Kiarabu katika janna. Barakallahu fik.
Wayaki maswali yako mazuri ndani ya mada, ingawa umesema ulikuwa ufati vizuri. Swali la kwanza, Allah amestawi juu ya arshi, hakuna kitu kingine amestawi, amestawi juu ya arshi, hakuna kitu kingine amestawi kwa, amestawi,
Juu ya arshi, haiko kwenye arshi.
yupo kwenye arshi,
Ah.
yupo kwenye arshi, lakini namna alivyo tunakujibu kwa kauli ya Imam Malik, alistiwa maalum, kuwa juu ya arshi inaeleweka, kila mtu anasikia maana, yuko juu ya arshi anasikia. Walkaifu majhul, lakini namna ndio hatujui, yuko vipi juu ya arshi hatujui. Wasualu anhu bid'a, atakayeuliza namna ni bid'a. Walimanu bihi wajib, ni lazima sisi tuamini. Bawa ikaendelea, wa ala rasuli balagh, Allah mtume ili kutufikishia sisi. Naam, ama ni swali la kwanza, na maswali yako kwa kweli mashallah ni maswali mazuri ya kielimu na yanaambatana sana kabisa na mada. Ama kuhusu swali la pili, na swali la kwanza, insha Allah darasa lingine nitakujaga nitaongeza kidogo baadhi ya nukulati insha Allah, lakini nukulati maana yake ni nukuu. Ama la pili, kuhusu kubadilisha ngozi, ninavyokumbuka mimi ni hatutobadilika sisi, hatubadilishwa, bali mwili ndo utakuwa wakubwa, tutakuwa wakubwa, lakini ngozi ni hizi hizi na miili yetu ni hii hii, yani maanake jinsi ulivyoumbwa kwa tutakuwa mkubwa, utakuwa hivi jinsi tulivyo wadogo, tutakuwa kama jinsi hii hadithi nasema, inna Allah khalaqa Adama ala suratihi tuluhu 60 dhiraa, Allah alimuumba Adam kwa sura yake, alikuwa na mita 60, urefu 60, mita 60. Akaambia idhhab ila nafar ila haulai nafar min almalaika fasallimu alaihim, nenda kwa ile kundi la malaika wasalimie, kisha usikie utakavyokurudishia ndio itakuwa ni salamu ya wewe na watoto zako. Akaenda kuwasalimia, assalamu alaikum, akamwambia wa alayka salam, wa alayka salam wa rahmatullah, akaongeza wa rahma, akaongeza rahma, ikawa ndio salamu ya Adam na sisi watoto zake. Kisha muhali shahid akamalizia Mtume sallallahu alayhi akasema, na watu peponi, watu wa peponi wataingia kwa kadiri ya baba yao, wataingia kwa jinsi baba yao alivyokuwa, mita 60, utakuwa na mita 60. So sio mita 60 kama mtu mrefu. Na Ibn Kathir akanukuu hadithi sahihi kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala sura An-Nisa, pale penye Allah aliposema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayra julud, badalnahum juludan ghayra juludi, watu motoni wataingia motoni, kila wanapowiva ngozi zao zina wiva, watabadilishiwa ngozi kinyume na zile ngozi. Watu motoni, ndio aya inasema. Lakini kwa watu wa peponi, kama watatolewa hizi ngozi waletwe zingine mpya, sijui zitaboreshwa tu kuwa kubwa na watakuwa weupe, hatakuwa weusi, yani watakuwa weusi au weupe. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kundi la kwanza litaingia peponi, litaingia kwa sura ya mwezi, yani nuru, kama jinsi mwezi ulivyo. Wallahu aalam. Allah yajua. Nilikuwa nasema kwenye tafsiri Ibn Kathir kwenye hiyo aya anasema watu wa motoni mmoja wao atakuwa na na jino sawa sawa na mlima wa Uhud. Sasa hilo ni jino, vipi yeye atakuwa ni mkubwa? Unajua mtu kisha unapokuwa mkubwa ndipo unapopata mateso unayasikia kweli kweli. Mtu ukiwa mkubwa mateso yakikupata unasikia maumivu zaidi kuliko mtu mdogo. Na gisi na utamu hivyo hivyo. Ukipata utamu ukiwa mpana unausikia utamu sana kuliko mtu ambaye ni mdogo. Ndio maana ukichunguza utaona mara nyingi watu wembamba huwa walagi sana, lakini watu wanene wanakula sana, kwa sababu anasikia ana enjoy zaidi. Na watu wa peponi watakuwa na wenyewe wakubwa mita 60 kule, ili waenjoy zaidi, na watu wa motoni watakuwa wakubwa, mmoja wao atakuwa na jino sawa sana mlima wa Uhud, ili wapate mateso zaidi. Salama na Allah, Allah tusalimishe na tuingize peponi bila hisabu na bila adhabu. Naam, kuna swali lingine au tumalize?
Alafu nasikia tutaingia janna kwa umri wa Nabii Isa 33 na uzuri wa Nabii Yusuf. Kumbe nitakuwa mrembo kweli, mashallah. Ni kweli Sheikh?
Sasa sio. Sasa sio.
Sheikh, ni kweli?
Unasema rudia samani. Unasema
Nasema tutakuwa na umri wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam miaka 33, alafu tutakuwa na urembo kama wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Kumbe nitakuwa mrembo mashallah,
wanawake wako na urembo wao, wanawake wako na urembo wa wanawake uko tofauti na urembo wa wanaume.
peponi hapo.
Urembo wa Nabii Yusuf ulikuwa ni urembo wa kiume ambao wanawake wenzake wanamtamani. Afwan, wanawake wanamtamani. Urembo wa kiume unatofautiana na urembo wa kike. Urembo wa kiume ni ule ambaye mwanamke anautamani, sio eti wanaume wenzako kutamani. Na urembo wa kike ni ule ambao wanaume wanamtamani. Na ndio maana hata Ibn Qayyim au Ibn Jawzi ndio alisema eti Allah aliumbaga urembo, Allah aliumbaga urembo 100% akagawa katikati 50 50. Ile 50 ile nusu ile ndo akampa Yusuf na Sara mke wa Ibrahim. Hao ndio viumbe wa kwanza wawili duniani wazuri sana. Akisha hii nusu ya kubakia ndio tunagawana, mimi na wewe na wengineo, ndio maana tunazidiana, kuna wengine wabovu sana, kuna wengine wana wafadhali, tunatofautiana. Kwa hiyo iliyothibiti sahihi, tutaingia kwa urefu wa Nabii Adam na umri wa Nabii Isa aliyopanda kwao mbinguni 33, wanawake kwa wanaume. So ile wanasemaga duniani, unajua inapendeza umuhimu mwanamke mdogo kwako. Peponi utakuwa sawa na mke wako 33, sisi wote. Ama kusema uzuri wa Nabii Yusuf hiyo sijui, ndio mara kwanza naisikia kwako, sijui, wallahu aalam. Naweza kutafutia ili nikwambie kama ni sahihi au sio sahihi baadaye ukihitaji. Naam.
Naam Sheikh, kuna ndugu yetu mwingine hapa ameuliza,
Eh,
anauliza anasema eti kuna Muislamu anapenda kuuliza, mtu akiswali swala ya Isha na suna zake ila asiswali tarawih kisha akapumzika alafu akaamka kama saa 8 za usiku hivyo kuswali kisimamo mpaka muda wa daku ni bora au mpaka awe aliswali tarawih kabla au ni kipi bora zaidi ili aweze kukifuata? Shukran.
Afwan. Ile alifanya yeye, akifanya hivyo inajuzu, lakini bora zaidi asali jamaa, bora zaidi asali jamaa na Uislamu, akiweza msikitini sawa, na kama ni mwanamke akiweza kupata jamaa kwake sawa, na pia kama ni mwanamke amekosa jamaa sio mbaya hiyo hali, au kama atapata jamaa kwa mashaka, atapata jamaa kwa ugumu mpaka aende sijui anza akafitinika huko njiani na wanaume au akafitinika naye au kama kwa magumu kama hayo sawa, anza akafanya hiyo ya kwake ni bora. Lakini kama ni mwanaume ni vizuri awe kwenye jamaa na Waislamu msikitini au mwanzoni mwa usiku, akisha waendelee hiyo ndefu. Sheikh Albani amenukuu kwenye Salatu Tarawih. Ngoja kidogo, Salatu Tarawih. Naam, kwenye Salatu Tarawih amenukuu Sheikh Albani kwa Imam Ahmad. Walimuuliza Imamu Ahmad la wapi bora mtu kufanya hivyo jinsi alivyosema yeye, kusali peke yako mwishoni mwa usiku au kusali na jamaa. Sikiliza alivyojibu. Naam, hiyo ndio kwenye Salatu Tarawih karatasi ya 15 anasema baada ya kuleta hadithi ya Mtume sallam ya Abu Dharr eti sunna falam yusalli sallallahu alaihi wasallam bina hatta baqiya sab'un min ash-shahr, tumeswaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutusalishaga mpaka pakabakia siku saba. Faqama bina hatta dhahaba thuluthu layl, tukasimama mpaka kipande cha tatu cha usiku kaondoka, kama saa 3 kwa saa. Thumma lam yakum bina fi sadisa, tarehe 26 hakutusalisha. Thumma faqumna sema hata baqiya sab'u, alipobakia siku saba tukasali. Maana walisali tarehe 20 na walisali tarehe 23, kila tarehe 24 hawakusali. Waqama bina fil khamisa hatta dhahaba shatru al-layl, akatusalisha tena tarehe 25. Maana alisali kwenye zile mawitri usiku asiyogawanyika na mbili, tukasali nusu ya usiku, yani unaweza kuwa amesali takriban hata saa 4 au saa 5. Faqulna ya Rasulallah lau nafaltana baqiyata lailatina hadha, kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuendeleze kutusalisha siku zinazobaki, maanake panabakia siku 5 Ramadhani iishe. Na kama leo sisi tunafika juzu la 25, 25, 26, yaani leo tuko mchana wa 25, usiku wa leo tutakuwa ni 26, yaani usiku wa jana ndo Mtume akawasalisha mwisho, wakaambia endelea. Mtume akaambia innahu man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu lailati. Msijali jamani, atakayejaliwa kusimama na imamu katika hizi sala za usiku, akasimama na imamu kwenye jamaa, ataandikiwa amesali usiku mzima. Thumma lam yusalli bina hatta baqiya thalathu min ash-shahr, hakutusalisha tarehe 26, yani siku ya leo hakuwasalisha, akaja kuwasalisha tarehe 27. Fasalla bina thalitha wadaa ahlahu wa nisaahu, akawaita familia yake wote. Faqama bina, akatusalisha usiku. Unaona, na mwanamke usimwache nyumbani, mpeleke msikitini msali mke wako na watoto, usiwache wanalala. Sasa hii tarehe 27 ya kesho, ndio maana watu kuna watu wanakuwa wanajihimiza na 27 hii, ewana hawaiachi. Unaweza kutana anafanya upungufu siku zote, lakini 27 wachukua katika hii hadithi, lakini maskini yao wameacha zingine jini, chukueni ile zingine. Faqama bina hatta takhawafana alfalah, tukasimama usiku tarehe 27, ilikuwa ni kisimamo cha kufa mtu, mpaka tukaogopa kufaulu kusitupita. Qultu wama alfalah, tukamuuliza sasa kufaulu ndio nini? Qala sahur, akasema da, ametusalisha hiyo siku mpaka alfajiri ndio kuchomoza, ndio ile alfajiri kama alfajiri tu tunasali tu qiyamu layl, tunasali nyumbani. Mashaallah, zamani walikuwa wanafanya sunna, wanasali kisimamo juzu 4, lakini sasa tatizo walikuwa wanasali wana mbio mbio, wallahi wanaenda mbio mbio, asoma taratibu, mtu anaweza kusoma taratibu bitaani, kwa utulivu, anaenjoy kwa raha, Ikifika kwenye aya ya pepo anasema Allahumma inna nas'aluka min fadlika, Allah tupe fadhila zako. Ikifika kwenye aya ya moto, Allahumma inna na'udhu bika minan nar, Allah tukinge na moto, analia, anahisi. Acha haraka, soma kweli juzu nyingi, soma Qur'an nyingi, lakini acha haraka. Imam Al-Albani katika hadithi anafanya tofauti, akasema hapa mtu anasema man qama ma'a al-imam fa innahu dhahiru dilala ala fadilati salati qiyami Ramadan ma'a al-imam. Pako dalili katika hii hadithi kwamba ni bora kwenye kisimamo cha Ramadhani kusimama na imamu, usisimame peke yako, iwe ni msikitini, iwe ni nyumbani. Anasema yuayidu hadha ma dhakarahu Abu Daud fi Masail, ndio nakusudia, inasapotiwa na yale ambayo ameandika Abu Daud kwenye kitabu chake Al-Masail, karatasi ya 62. Sami'tu Ahmad qila lahu, nimsikie Imam Ahmad walimwambia yujibuka an yusalli ar-rajulu ma'a an-nasi fi Ramadan au wahdahu. Unaonaje mtu asali pamoja na watu kwenye jamaa Ramadhan au peke yake? Qala yusalli ma'a an-nasi, akasema asali pamoja na watu. Wasami'tuhu aidan yaqul, yani asali kwenye jamaa. Abu Daud anasema nikamsikia tena Imam Ahmad anasema yujibuni an yusalli ma'a al-imam wa yutiru ma'ahu, afwan, yujibuni an yusalli ma'a al-imam wa yutira ma'ahu, napenda mtu asali pamoja na imamu na asali witri pamoja na asimuache. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema inna ar-rajula idha qama ma'a al-imam hatta yansarifa kataba Allahu lahu baqiyata lailatihi, mtu akisimama pamoja na imamu mpaka akamaliza ataandikiwa mabaki ya usiku wake. Akaendelea anasema tena upokezi mwingine wa Abu Daud kwa Imam Ahmad, qila li Ahmad ana asma, Imam Ahmad aliambiliwa na mimi nasikia yuakhiru alqiyama yani tarawih ila akhir al-layl, qala la sunna la qala la sunnatu almuslimin ahabbu ilayya. Unaona aje mtu acheleweshe tarawihi, yani tarawih maana yake ni kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa Ramadhani, hiyo ni tarawih. Anamuuliza Imam Ahmad, unaona aje mtu acheleweshe aje kusali mwisho wa usiku? Akasema hapana, sunna ya Uislamu, yani mwenendo wa Uislamu ndio napenda mimi. Wallahu a'lam. Bana, kuna swali lingine au tumalize?
Naam Shekhe, naona kuna ndugu yetu hapa amepandisha mkono ki message
Ummu Akbar.
ya Ummu Akmar. Kama ataweza nakaribishwa inshallah.
Karibu Ummu Akbar. Ummu Akbar, karibu. Fungua mikro, sio unasema peke yako.
Taya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shemikuu imekuwa katika kufunguka.
Pole sana.
Swali langu, kuna baadhi ya fatwa niko nasikia na kuna baadhi ya marafiki zangu washanitumia sana. Mtu yuko nazungumzia kuhusu sisi wanawake eti tunaruhusiwa kuswaumu tuko katika hedhi, na anasema eti hadithi, ametoa hadithi na akasema eti hadithi iko sahihi. Ndio nilikuwa nataka niulizie kama hicho kitu ni kweli, kwa sababu amesoma aya anasema eti ile aya yenyewe inazungumzia swaumu, eti Allah amesema wenye kuumwa ndio waruhusiwi kufunga na wasafiri, akusema eti wanawake wenye hedhi, yaani anamaanisha eti mtu mwenye kuwa na hedhi sio mgonjwa.
Alitoa Huyo anaitwa Abdul Karim Hashim, ndio anatoa fatwa. Ni muongo, hajui wala sio shehe, hajasoma dini. Ni mtu wa bid'a na pia ni mpotovu.
wala msimsikie. Ni mtu amesoma tu matematiki, tunamshauri aendelee na kufundisha watu matematiki. Anaitwa nani? Hashim Usaganya, sijui kama ndio jina lake lingine hilo, lakini ni mpotovu, yuko na majanga mengi, yuko na masaili mengi ya maajabu ajabu. Anasema kwamba kaburini hakuna adhabu, anapinga ijmaa ya masalafu. Anasema kama eti Isa amekufa, wasikudanganye Waislamu. Nasikia huyu mtu Abdul Hashim Zagidi, ndio huyo anasema kwamba mtu akizini ashaolewa haijuzu kumpiga mawe. Anasema Masihi Dajjal hatakuwepo, na Masihi Dajjal ni uongo. Iko na masail kadima, masala ya zamani zamani ya maajabu ajabu, watu walikuwa hawajamjua, na sisi tulikuwa tunamzania kheri, labda hajui, tukamfunulia vitabu, tukamfanyia hoja, tukaja kugundua kama ni kaidi, anakaidika, anafanya kwa makusudi, anajua anafanya kwa makusudi, amepinda kwa makusudi. Yeye anasema afuata tu Qur'an, hafuati sunna, hafuati hadithi. Kisha kuna wakati anatoa hadithi zenye anaona kama zinamsaidia yeye. Sasa wewe upate hadithi, kwa nini unatoa hadithi? Tukawa tumwambia wewe hukubali hadithi, unataka Qur'ani tu. Sasa unakuwa unasali rakaa ngapi? Dhuhur, al-asr, magharibi, isha, alfajiri, unasali rakaa ngapi? Ukisema hizi za wanasali Waislamu, tunakwambia Qur'ani ziko wapi hizo rakaa? Hiyo idadi iko wapi? Kakosaga majibu, kaingia mitini, mpaka hivi anaendelea na habari zake. Maana ni ukaidi, sasa ukaidi. Kwa hiyo ni mpotovu, ni mtu wa bid'a, Allah muongoze. Na msimu namsikia mtu wote akikutumia habari zake mwambie huyu ajui. Unaona? Waislamu wote wanakubaliana kwamba mwanamke mwenye hedhi na nifas haruhusiwi kuswaumu, inabidi kulipa siku nyingine. Na Aisha radhiallahu anha anasema kunna nu'mar, tulikuwa tunaamrishwa katika wakati wa Mtume. Taban Imamu al-Bukhari amepokea hadithi hiyo. Ni kwanza hapa tuchukue sasa ya Abu Daud, tuchukue hadithi ya Abu Daud kwa wazi kidogo, na kwenye vitabu vingine vingi, kwenye Musnad Imam Ahmad, hadithi sahihi, alikubaliana Waislamu kwayo. Alikuja jamaa mmoja, alikuja mwanamke mmoja anaitwa Muadha. Muadha qalat sa'alat imra'atun Aisha, mwanamke mmoja alimuuliza Aisha, ataqdi alhaidhu sala, mwanamke mwenye hedhi anaweza kalipa sala? Faqalat, Aisha akamwambia aharuriyatun anti, huko katika makhawarij, wanawake wa kibida, wanawake wa bid'a, mubtadiat. Akamwambia huko mwanamke mtu wa bid'a, qad kunna nahidhu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala naqdi wala nu'maru biqada, tulikuwaga tunaona hedhi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatulipi swala, hatulipi swala. Kwa nini alimuuliza huyu mwanamke ambao mtu wa bid'a? Kwa sababu makhawarij ndio watu ambao wanazoea kukazia katika masail ya dini, kwenda kinyume na fi'lan. Ukitazama makhawarij, hata hizi adhabu za kaburi, adhabu za kaburi ni katika watu wanapinga adhabu za kaburi makhawarij.
Kwa hiyo iko na mwenendo wa makhawarij huyu jamaa. Kwa hiyo Aisha akasema tulikuwa tunaamrishwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tusilipi swala, lakini tulikuwa tunaamrisha tulipe swaumu. Na katika Sahihi Muslim hadithi nyingine tuilete kwenye matamisha Sahihi Muslim, alimuuliza huyu mwanamke alimuuliza Aisha, ma balu alhaid taqdi as-sawm wala taqdi as-salah, ma balu alhaid taqdi as-sawm wala taqdi as-salah, kwa nini mwanamke akiwa kwenye hedhi analipa swaumu halipi swala? Hata Sahihi Muslim, huyu anapinga hadithi kwa Sahihi Muslim, tabia kama hizi itakubali hadithi. Faqalat Aisha akamwambia, aharuriyatun anti, wewe uko katika watu wa bid'a, katika makhawarij wewe. Qultu lastu biharuriya, akasema mimi siko mtu wa bid'a, siko haruria, siko khariji, walakini as'al, nauliza tu swali nijue. Tunasikia. Kwa hiyo ikiwa mtu amekariri kitu cha bid'a hajui, hatumuiti mtu wa bid'a. Lakini huyu ndugu mwanzoni tulikuwa tunamzania kheri kwamba labda hajui, amechanganyikiwa au singa zimegusana, lakini baadaye kuja kumfunulia vitabu tukaona kumbe hajachanganyikiwa, anafanya kwa makusudi, anachezea dini. Nenda ukacheze kwenye mpira, upigane huko kwenye mpira, lakini hapana kwenye dini. Nenda kwenye elimu za kizungu, babaishe useme uongo sawa, lakini kwenye elimu ya dini hapana. Ule akasema walakini asal, si nauliza tu, maana ingekuwa mafanya kwa makusudi angekuwa ni katika harudi makhawarij. Qalat Aisha akamwambia kana yusibuna dhalik, hilo hedhi ilikuwa inatokea wakati wa Mtume. Fanu'maru biqada'i sawm, tukawa tunaamrishwa kulipa swaumu, wala nu'maru biqada'i salah, lakini tukawa tuamrishwi kulipa swala. Katika Sahihi Muslim hadithi ipo, hadithi ya 333. Imamu Qurtubi kwenye tafsiri yake anasema maneno. Imamu Qurtubi kwenye tafsiri yake anasema anukuu kwa Umar bin Khattab. Umar anasema ayuha nnas, enyi watu, inna rajma haq fala tukhda'unna anhu wa inna ayata dhalik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad rajama. Kumpiga mzinzi amshaoa ashaolewa mawe ni haki, na dalili Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Abu Bakr qad rajam, na Abu Bakr alifanya hilo jambo. Wa anna qad rajamna ba'dahuma, na sisi wakati wa Umar tunaendelea tunawapiga watu mawe wakizini, washaoa washaolewa. Wa sayakunu qaumun min hadhihi al-umma yukadhibuna birrajm, watatokea watu katika huyu umma watakuwa wanakataa kupiga mawe waliozini washaoa washaolewa. Wayukadhibuna bidajjal, watakuwa wanamkataa na Dajjal. Wayukadhibuna bitului ash-shams min maghribiha, watakuwa wanakataa na ile alama ya jua litatokeaga upande wa magharibi. Wayukadhibuna biadhabi alqabr, watakuwa wanakataa na adhabu ya kaburini. Wayukadhibuna bishafaa, watakuwa wanakataa kwamba Mtume hatawaponya watu siku ya Kiyama. Wayukadhibuna biqaumin yakhrujuna minan nar ba'da ma imtahashu, watakuwa wanakataa kwamba watatoka watu motoni baada ya kuwa wameungua kikweli kweli. Na huyu jamaa amepinga baadhi ya haya, wama tukhfi suduruhum akbar, na yangine ambayo kifua chake kinaficha ni mengi makubwa.
Qurtubi anamalizia hichi kisa anasema wakadhaba bihadha kullihi alkhawarij walmu'tazilatu, waliopinga haya ni makhawarij, watu wa bid'a, na mu'tazila watu walioshika, watu wanatumia akili mbele ya dalili. Na Ibn Hazmi akasema anayepinga sunna zote kulia zote, huyo ni kafiri. Kwa hiyo huyo mtu bado tungali tunaona labda ni kuna udhuru fulani tunampa, lakini mwenendo wake ni mwenendo ukafiri, sio bid'a tu. Mwenendo wake ni mwenendo ukafiri. Tungali tunampa baadhi ya udhuru, kumkufurisha hatumkufurishi, labda aljununu fununu, wenda wazimu ni fani tofauti, iko na upungufu. Wallahu a'lam. Kuna swali lingine mradi?
Naam, Sheikh, hakuna.
Tumaliza. Subhanaka Allahumma. Samahani kidogo, ngoja ninukuu kauli ya Ibn Hazmi ya kuonyesha ukafiri wa mtu ambaye anakataa sunna. Anasema Ibn Hazm al-Andalusi, walau anna imra'an qala la na'khudhu illa ma wajadna fi al-Qur'an, akithubutu mtu kusema hatukubali isipokuwa yenye yako kwenye Qur'an, lakana kafiran biijma'i al-umma, huyo ni kafiri, wanakubaliana ulamao, kafiri. Mtu akisema mimi nachukua ni Qur'ani tu, sikubali sunna, na yeye ni hivyo anakubali, anakwambia hakubali sunna, hakubali Qur'ani tu, ni kafiri, wanakubaliana ulama wote wote wanakubaliana. Wala kana la yalzamuhu illa rak'a ma baina duluki shams ila ghasaq al-layl, na mtu akikataa sunna asisali rakaa nne hivyo hivyo, ndio sasa Ibn Hazm asali tu rakaa moja, kwa sababu ndio wingi wa Qur'ani. Allah aliposema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaq al-layl, simamisha sala jua litakapopinda kutoka katikati, yani dhuhuri. Simamisha sala maana yake nini? Ukisali sala moja kwa muwafiki Qur'an. Kwa hiyo awe anasali rakaa moja ila ghasaq al-layl, yani sala yake ya dhuhuri na ya alasri ni rakaa moja. Wa ukhra inda al-fajr, na asali rakaa nyingine moja alfajiri. Si hataki sunna, lianna dhalika huwa aqallu ma yaqa alayhi ismu as-salah, lianna dhalika huwa aqallu ma yaqa alayhi ismu as-salah, kwa sababu hiyo ndio kiwango kidogo cha swala. Sababu Allah amesema sali, hajasema kiwango. Kwa hiyo mimi sifati sunna, sunna inasema ni rakaa nne dhuhuri, sunna inasema rakaa nne alasri, rakaa tatu magharibi, rakaa nne isha, rakaa mbili alfajiri. Hiyo ni wanadamu, anasema eti ni wanadamu, eti sunna ni wanadamu, kila Imam Bukhari wanadamu hawakubali, anataka tu Qur'an, maneno ya Allah. Basi kama ni wanadamu, awe anasali rakaa moja dhuhuri na rakaa nyingine alfajiri. Wa huwa aqallu ma yaqa alayhi ismu salati wala ahad wala had liakthara fi dhalika, sababu hakuna zaidi ya moja kwenye Qur'ani, hakuna kiwango. Waqailu hadha kafirun mushrikun halalu dam wal mali, mtu mwenye kusema kauli hiyo ni kafiri mushrik, damu yake halali na mali yake. Huyo Abdul Karim Hashim angekuwa kwenye vijiji vya Kiislamu ingekuwa hali yake ni hivyo. Angekuwa Saudia wangemfunga wakamtubisha, wa ila kichwa chake halali. Al-Ihkam fi usuli al-ahkam, anasema haya katika hicho kitabu chake. Allah muongoze, ajalie, atubie, arudie, aache mwenendo kama huyo mbaya. Si hatusemi hivi kwa kumchukia, lakini tunasema kwa kutahadharisha watu wasiomsikia na kwa kutamani na yeye aongoke, ajirejee. Wallahu musta'an wa alayhi tuqlan. Naam,
Naam Sheikh, naona Amani Baba ameingia ghafla, labda ana swali la muhimu, tumsikilize kama utakuwa na wakati inshallah.
naam, naam.
Naam Amani Baba.
Safi.
Naam, assalamu alaikum wa barakatuhu.
Asalamu.
Naam, sheikh, niliingia mwisho mwisho hapa wakati ulikuwa unazungumzia kuhusu kusali sala ya tarawehe, kuhusu kusalia nyumbani mtu nani au msikitini kwa mtu mmoja. Nilisikia ulitoa kauli za Imam Ahmad nafikiri, lakini sikuelewa vizuri, yani kama mfano nyumbani huko mwenyewe na msikitini wanasalisha haraka haraka, yani ni bora uache kusali nyumbani wewe kusali mwenyewe, utasali uende msikitini kusali haraka haraka. Kuelewa hapo vizuri. Jazakallah.
Bora jamaa gisi inavyokuwa na Qur'ani nyingi ndivyo gisi inavyokuwa bora, na gisi inavyokuwa kubwa inazidi kuwa bora. Jamaa ikiwa kubwa, Qur'ani nyingi ndio bora, lakini kama msikitini haraka haraka, salia nyumbani, Qur'ani nyingi ndio bora. Mimi nasaliaga nyumbani, kwa sababu msikitini hawatakubali kusali, wanasali haraka haraka. Unajua dini za Ulaya eti wanataka walale mapema waende kazini kesho. Mimi nasalisha watu nyumbani, na kuna wenye wameniomba, kuna muswala umeniomba huku kwetu ndio kusalisha, lakini wameniomba wamechelewa. Kwa hiyo vizuri ni kusalia sehemu yenye utasoma Qur'an nyingi kwa utulivu bila uharaka haraka. Wallahu a'lam. Allah amsaidie. Sawa, tumalize. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
Naam shekhe, labda nisome ujumbe tu ambao tulikuwa tumepewa hapa.
ilaik. Naam.
Naam, kuna ndugu yetu alikuwa anaomba, anasema shekhe, kama hutojali, kama waweza kuandaa darsa japo hata lidogo kuhusu haya makundi ya bida ya kusudi watu wafahamu na madhehebu zao, dalili zao, ili izidi kutusaidia kujilinda nao au kuangukia kwenye matendo yao insha Allah.
Insha Allah, lakini hivi sasa acha tumalize na hichi kitabu cha kundi la sunna. Tuko tunazungumzia kwanza kundi la sunna, kwa sababu hatuwezi kwenda kusoma kundi za bid'a hujajua za sunna, au hatuwezi kwenda kuzungumza akida potofu hujajua sahihi. Tujikite kwanza na hichi kitabu chetu ambacho tunasoma leo, kundi za sunna, kundi la sunna na akida za sunna. Tu tunaandika tunanukuu, ikitukaa ikaganda kwenye mifupa. Sasa hapo tunaweza tukahitaji kujua kundi za bid'a, lakini ukishajua kundi la sunna haihitaji la bid'a, lakini sio vibaya tukasomesha za bid'a baadaye tukimaliza hichi inshallah. Tuombee umri wenye kheri na baraka mrefu, na pia tukiwa katika hizi darasa zetu awama madida wa azminatan adida wa nahnu fi sihhatin wa afia, tuendelee miaka mingi katika hizi darasa na sisi tuko kwenye afya na siha na uwezo inshallah. Sawa, kuna tumemaliza Ibrahim.
Naam shekhe, tumemaliza. Barakallahu fik.
Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.